Na tunaanza na mzozo wa Urusi na Ukraine ambako wanajeshi wa Urusi wameendeleza uvamizi kamili dhidi ya Ukraine huku wanajeshi hao wakiishambulia Ukraine kutoka pande zote. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema siku ya kwanza ya vita watu 137 wakiwemo raia na wanajeshi waliuawa katika vita, na mji mkuu wa nchi hiyo Kiev ukiwa katika amri ya watu kutotoka nje usiku. Maelfu ya watu nchini Ukraine wameikimbilia nchi jirani wakihofia usalama wao, huku Marekani ikiziongoza nchi nyingine kuiwekea Urusi vikwazo zaidi. Shedrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Majeshi ya Urusi na Ukraine yanapigana vita vikali katika maeneo kadhaa karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku uvamizi wa pande nyingi wa Moscow ukiendelea. Vikosi vya Ukraine vimeanzisha mashambulizi ya kukabiliana na wanajeshi wa anga wa Urusi ambao walichukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Hostomel, kilomita 15 tu kutoka katikati ya mji wa Kiev. Jeshi la Ukraine limesema mkakati wa Urusi ni kuufunga mji mkuu wa Kiev, huku ikitengeneza korido ya ardhini kwenye pwani ya kusini kuelekea peninsula ya Crimea iliyotawaliwa na eneo la Transnistria la Moldova. Video zilizochapishwa mtandaoni zinaonyesha mamia ya watu wakiandamana na kuimba kwamba hakuna vita huko Moscow, St Petersburg, Serbia na magharibi mwa Urusi. Lakini mabango machache yanaonyesha kuikosoa serikali kwa matendo yake, na polisi wa Urusi wameripotiwa kuwakamata mamia ya waandamanaji kote nchini na kuwaweka katika eneo la Pushkin Square la Moscow ndani ya kizuizi. Waandamanaji waliokusanyika kwenye uwanja huo wamekuwa wakiimba kwamba hakuna vita. Waandamanaji hawa walipiga mayowe na kupiga kelele huku wakichukuliwa na jeshi la polisi. Ripoti zinaonyesha safu za kivita za Urusi zimepata maendeleo ya haraka kusini kutoka Belarus na kaskazini kutoka peninsula ya Crimea, ambapo majeruhi wengi wamekuwa na maandamano ya kupinga vita katika miji na majiji 40 kote nchini Urusi. Valentina Bulshenko ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 19 katika chuo cha King's London ambaye amerudi katika jiji la nyumbani la Kiev wiki 3 zilizopita, na ameiambia BBC kwamba ingawa Urusi ilikuwa na nguvu zaidi za kijeshi, lakini raia wa Ukraine waliipenda nchi yao na wataitetea vikali.
There are two sides to this. The first thing,
Kuna pande mbili kwa hili. Jambo la kwanza ningesema ni kwamba hakuna kitu kama kuepukika. Hakika naamini hivyo. Ndiyo, Putin ana jeshi kubwa na ndiyo ana silaha zenye nguvu za ajabu, lakini Ukraine imekuwa ngumu na vita tangu mwaka 2014. Ukraine imekuwa ikitetea ardhi yake tangu mwaka 2014, na kabla ya mwaka huo kuna kitu Ukraine wanacho ambacho Urusi haina, na ni nini? Ni umoja na uzalendo. Tunajali, tunajali sana, na tutafanya chochote kwa nchi yetu. Kila mtu katika nchi hii pamoja nami amejitolea kabisa kuilinda.
Is entirely committed to protecting it.
Raia wa Ukraine wamekuwa wakiondoka makwao kutafuta usalama katika maeneo mengine ya nchi na zaidi katika nchi jirani.
Naam, ni ripoti yake Shedrack Mwansasu. Vita hivyo vya Urusi dhidi ya Ukraine bila shaka msikilizaji, vinaingia siku ya pili hii leo, kukiwa tayari na maafa na milipuko inayoripotiwa hivi sasa ikiendelea katika mji mkuu wa Kiev. Kuna mengi bila shaka ambao bado yanaendelea katika vita hivyo, ikiwemo vikwazo vipya ambavyo vimetangazwa na Umoja wa Ulaya baada ya mkutano mrefu wa dharura wa viongozi wa umoja huo huko Brussels, Ubelgiji. Mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage amekuwa akifuatilia kwa karibu na sasa naungana naye akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Florian, habari asubuhi.
Ni njema kabisa Karo.
Naam, vikwazo hivi vipya vimelenga maeneo gani hasa?
Vikwazo hivi vipya ambavyo vimetangazwa takriban saa moja na zaidi kidogo hivi iliyopita ni kwamba vimelenga katika maeneo ya matano muhimu. Moja ni suala la kiuchumi na hasa masuala ya benki ambayo nasema kwamba itahusisha asilimia 70 ya benki Hizo za Urusi, benki kubwa kubwa na ambazo sasa hazitaweza kufanya biashara katika mataifa mengine ikiwemo Marekani na hasa katika Umoja wa Ulaya na pia katika masoko ya fedha hazitaweza kuhusika. Lakini vimejiegemeza pia katika eneo la nishati ambako katika masuala ya mafuta pamoja na gesi, lakini hasa katika suala la ukarabati wa mitambo, kwamba haitaweza kukarabati mitambo, na eneo hilo linasema kwamba mwaka 2019 Urusi iliweza kuingiza euro bilioni 24. Kwa hiyo ikiwa haitaweza kukarabati mitambo hiyo, maana itakuwa na athari kubwa. Na vikwazo hivi ambavyo vimetangazwa na rais wa kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen vimeelekeza pia katika usafiri ambako vimekwenda hasa mahususi katika ununuzi wa vipuri vya ndege na kwa kuzingatia kwamba ndege nyingi ambazo zaidi ya robo tatu ya ndege ambazo Urusi inazitumia hasa za abiria zimenunuliwa kutoka katika nchi za Canada na Marekani. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kutokuwa na uwezo wa kununua vipuri maanake itafanya hiyo ndege zake kutoweza kukarabatiwa na kwa hiyo kudhoofika.
Naam.
Eneo la nne ni la teknolojia katika maeneo mbalimbali, lakini eneo la tano ni la suala la visa kwa maofisa wa kibalozi na maofisa wa serikali hasa ambao wako karibu zaidi na ikulu ya Kremlin ambayo ni ikulu ya Urusi na kusema kweli wamesema kwamba huo ni umoja ambao manake inabidi washikane kwa ajili ya kuweza kuibinya Urusi namna hiyo, huku rais wa Ufaransa ambaye pia amezungumza katika mkutano huo wa waandishi wa habari akisema kwamba huu sio mgogoro bali hivi ni vita kamili.
Naam, Florian. Naam, nikushukuru sana Florian Kaijage ambaye ni mhariri wa Amka na BBC kwa kutuelezea kuhusu vikwazo ambavyo vimetangazwa na Umoja.
Mapigano makali yameripotiwa mashariki mwa Ukraine baada ya wanajeshi wa Urusi kuivamia nchi hiyo. Ukraine inasema magari ya kijeshi ya Urusi yameingia kutoka pande nyingi, ikiwa ni kutoka Crimea na Belarus hadi upande wa kaskazini. Jeshi la Ukraine linasema kwamba limewaua wanajeshi takriban 50 wa Urusi na kutungua ndege 6. Hakuna upande wowote uliothibitisha madai haya, ambapo pia Moscow inasema imewaua wanajeshi wapatao 30 wa Ukraine. Urusi imeelekeza mashambulizi yake katika viwanja vya ndege ukiwemo uwanja wa kimataifa wa Kiev na Franskisk magharibi mwa nchi hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kwamba Moscow itajibu mapigo kwa yeyote atakayejaribu kuingilia kati mzozo huo. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Baada ya miezi kadhaa ya maandalizi, hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin ameidhinisha operesheni za kijeshi dhidi ya Ukraine. Rais Putin alitoa agizo hilo kwenye hotuba aliyotoa kupitia runinga ya taifa.
Народные республики Донбасса обратились к России
Watu wa Jamhuri ya Donbas waliomba usaidizi kutoka kwa serikali ya Urusi.
в связи с этим, в соответствии со статьей 51 частью 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Kwa misingi hii, chini ya kipengele cha katiba nambari 51 sehemu ya 7 ya azimio la Umoja wa Mataifa na kwa idhinisho kutoka kwa Baraza Kuu la Usalama la Urusi na kwa mujibu wa urafiki na mikataba ya ushirikiano na Jamhuri ya Muungano wa Donetsk na kuidhinishwa na Bunge la Urusi tarehe 22 Februari.
Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам геноциду со стороны киевского режима.
Nimeamua kuidhinisha operesheni maalumu ya kijeshi.